Bana, kilichotokea jana tumeshafunga ukurasa na sasa tunaangalia kile ambacho kimetokea muda mchache uliopita kutokea kule nchini Burundi, lakini pia kutokea kule nchini Eswatini kwa upande wa Nsingizini dhidi ya Simba Sports Club. Kutokea Burundi bana, Flambeau du Centre wao wametoka sare ya bao 1-1 na Singida Black Stars, lakini kutokea kule nchini Eswatini ni kwamba mnyama ameendelea kuunguruma huko kimataifa. Sasa mimi leo nikasema si vibaya kama nikija kupiga story na David Pasco Friji Bovu. Bwana Friji Bovu, na nimekuja tangu nimekuja mpaka muda huu naona una furaha kweli kweli. Kipi ambacho kinakufurahisha?
Nafurahi sana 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 sana. Furaha nilionayo ni kwa sababu Simba anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni wa kimataifa, na Simba anaendelea kuwaambia watu kwamba anaweza kuendelea kuwafundisha kwa sababu East African Central mnyama bado anaendelea kutamalaki. Imagine amefika hatua finali msimu jana, watu wakachukulia kawaida kawaida hivi. Leo wanaenda kucheza na Nsingizini Hotspurs pale Eswatini, wanashinda goli 3-0, yani 3 karai, 3 duara, 3 yai, 3 sahani, 3 sinia, alafu kocha mpya, alafu anaitwa meneja mpya.
Tatu mtungi meneja
Yani meneja mpya anaenda kuwapa ushindi mkubwa namna hii. Sasa inadhihirisha kwamba kuna watu wanapaswa kukaa chini na kuchukua kalamu na karatasi na kuanza kujifunza hiki ambacho Simba anakifanya. Yaani Simba ni kama mwalimu sasa ambaye anatoa darasa kwa wanafunzi bana, andika hapa hivi, andika A B C D, sema baba, sema mama, sema bibi, sema babu. Kwa nini? Kwa sababu anajua namna ya kucheza mechi za kimataifa. Kwanza anaogopwa.
Simba
Anaogopwa, anatishia, kwa maana kwamba tayari amesha cement ubora wake. Yuko nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika. Kaenda robo finali 7, CAF Champions League, CAF Confederation, anafanya anavyotaka. Kwa hiyo ameshamfunga Ahly, kashafunga watu vigogo wengi sana, kina Wydad Casablanca hapa, kina Kaizer, kina Orlando, kashapiga sana kina AS Vita.
Wydad na Kaizer Chiefs
Vita ndio amepigwa kama mtoto amebabuliwa kama ngoma.
kama ngoma
Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba huyu mnyama amefika hapa. Kwanza wao watakachofanya kwanza wataanza kuwasoma. Badala wao ndo wasomu wako ugenini, wao ndo wanawasoma Simba, wanaingia vipi uwanjani kwenda kutafuta matokeo. So my point ni nini? Kwamba Simba anaendelea kutoa darasa na kufundisha watu namna ya kucheza ugenini. Tukija overall game ya leo namna ambavyo ilikuwa. Kwanza leo mimi niliposti kikosi mapema sana. Kocha akani surprise. Akaja tofauti kabisa. Manager mkuu Dimitar Pantev.
lile dude.
Lile dude bwana tattoo akaja na kikosi kipya kabisa. Nimepanga kikosi nikiwa kanisani leo, nikaanza na Yakubu Suleiman, Shomari Kapombe, Anthony Mligo, Chamuka Rabuna, Rushine Dirock, Kagoma, nikamweka na Nabi Kamara kwa sababu alasiri kanti ya kwepo.
Yes.
Nikaweka winga moja Kibu, winga nyingine Mpanzu, alafu juu nikamweka Hua, nikamaliza na Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Jamaa amekuja tofauti kabisa.
Kwenye hiyo first 11 ulipatia wangapi?
Walau wachache kwa sababu nimepatia Yakubu Suleiman, Kapombe na Mligo pamoja na Rushine Dirock, Nabi Kamara nimepatia, Mpanzu nimepatia, Kibu sijapatia. Nikapatia Ahua, nikapatia na Soa sijapatia.
Na Soa.
Soa amekuja kuingia kipindi cha pili. Nikaja nikapatia Soa nimekosa, nimepatia Mpanzu, nimepatia na Ahua. Lakini imagine kocha leo alivyokuja, nikashtuka kwanza, nikashika maini, sio moyo. Unajua kuna kushika moyo afu kuna kushika maini. Huyu meneja Pantev amefikiria nini leo kuanza na viungo aina ya washambuliaji, aina ya viungo washambuliaji, yani kwa maana offensive zaidi, kwamba Kagoma yuko nje, ambaye Kagoma yeye ndo analinda vizuri defensive line up ya Simba. Sasa kama yeye Kagoma yuko nje alafu umemweka Nabi Kamara ambaye tunamfahamu by nature, yeye ni mtu ambaye anapenda kuoffense zaidi, kushambulia zaidi, kupiga pasi zinazofika, sio? Lakini yeye ameamua kuja hivi na akaja akamweka Yakubu Suleiman, akamweka Kapombe, akamweka Mligo, alafu akamweka Nangu.
Wilson Nangu
Alafu Rushine Dirock akacheza, Rushine Dirock akacheza na Nangu, alafu Nangu akawa anacheza pembeni kabisa kama fullback ya kushoto, alafu Mligo yeye ndo akawa anacheza kama winga moja pembeni ambayo ni winga ya kushoto.
kama winga wingback tunasema.
Akawa anacheza kama wingback. Kwa maana yeye akawa anavuka mstari kwenda mbele. Elie Mpanzu akadumbukia ndani, lakini Joshua Mutale akadumbukia ndani. Imagine Joshua sikumweka kabisa. Yeye kamtia Joshua Mutale, kamtia Neo Maema. Neo mimi sijamweka kabisa. Nabi Kamara yuko pale.
Wilson Nangu huyo hapa.
Wilson Nangu huyu hapa. Sijamweka. Lakini ukiangalia pale mbavu moja Selemani Mwalimu ndo amecheza pale juu.
Selemani Mwalimu pia.
Maema, Mpanzu, Mutale, Ahua.
Kwa hiyo ukiangalia utaona Nabi Kamara amecheza na Jean Charles Ahoua. Yaani walikuwa kila mmoja anashuka anachukua. Yaani Simba leo walikuwa wanakuja chini wote wanachukua, alafu wanapanda wanaondoka wote. Wakiwa na mpira unawaona wote wako juu. Yaani wako na high speed kweli kweli. Wakiwa wamepoteza wanarudi wote kuja kukaba. Kwa hiyo nikaona huyu kocha kwanza, watu wengi kwenye comment wakasema Simba hii kwa hii style ya huyu kocha naona ajiandae na mabegi yake. Tayari watu washaanza comment.
Pengine watu walikuwa na wasiwasi pia na matokeo ya mechi ya kimataifa ya kirafiki ambayo walicheza ya mwisho dhidi ya Al Ahly.
Walifungwa 4-1 na Al Hilal, sio? Sasa na style na wachezaji waliofungwa asilimia kubwa ndo hawa waliocheza leo. Sasa kocha kitu gani ambacho alikuwa anakiangalia? Hajamweka Kagoma kiungo mkabaji. Unaona, lakini Kibu Dennis yuko nje. Soa ambaye ndo anaaminika yuko nje, mwalimu kaanza. Chamou Karaboue yuko nje ambaye tayari ameshatengeneza pacha yake na Rushine The Rock. So utashtuka kwamba alikuwa anatengeneza kitu gani. Na hawa jamaa sio kwamba wamecheza dakika chache. Wamezima dakika 60 dakika 70 bado wako ndani. So mimi na appreciate sana uwezo wake. Huyu ndio maana halisi ya kocha. Unajua jamaa amesoma vyeti, lakini pia ana talanta ya hali ya juu sana hasa katika kucheza mpira, kwa sababu alishawahi kucheza level kubwa sana. Lakini ukiangalia namna ambavyo amecontrol mchezo kwa aina yake ya uchezaji, ina maana mwanzo mwisho wao walikuwa wanashambulia. Unajua Simba amekaa juu muda wote. Kama uliwatazama Gaborone United walivyokuwa wanacheza, leo ndio Simba namna ambavyo walikuwa wanacheza. Muda wote wako juu. Muda wote wako juu, wamewanyima kina Simbilini wale jamaa Mabuso. Mabuso yule ameshindwa kufanya chochote. Kuna watu kina Similane walikuwa wanajaribu kuja wanashindwa. Mambo yalikuwa magumu. Nimeona Lamin, nilimuona namna ambavyo anashindwa kupanda pia. Niliwataja hapa juzi. Kwa hiyo utaona namna ambavyo jamaa alikuja ku outshine, kuwafanya jamaa wawe busy kukaba, lakini walikuwa wakifika katika eneo la mwisho la Simba unashangaa wamefika wote. Lakini pia ilileta changamoto, ni riski pia. Hapo lazima utamwambia kocha ni kweli amefanikiwa kupata matokeo, lakini ameleta risk kwa sababu leo wachezaji wa Simba wengi walikuwa wanapata shida, walikuwa wanafikika sana. Mfano mtu kama Rushine De Reuck amefikiwa mara nyingi sana. Kuna kachezewa foul nyingi sana na ndio beki mkabaji ambaye anategemewa sana. Anategemewa sana na wekundu wa Msimbazi Simba, anakaba kwa usahihi wa hali ya juu sana. Anajua kuhold tempo na utulivu. Leo kachezewa foul mara ya kwanza, akapigwa chini hapa kwenye enka, lakini baadaye akapigwa kwenye shingo, walikuwa wanaruka kuwania mpira wa juu. Yeye na Yakubu Sulemani wote wakawa wako chini, akawa anashika eneo la shingo kwa muda mrefu, akatoka nje, akawa wanamchuachua misuli pale, wanaangalia namna ambavyo amekaa, ikaanza kuwapa watu wasiwasi. Wachezaji wa Simba wote wakarudi kwenda kumwangalia Rushine De Reuck, kitu gani imempata. Baadaye Wilson Nangu pia alifikiwa, akaumia, akatoka, akashindwa kuendelea. Na leo kwangu mimi ungeniambia nani man of the match, ukiachana magoli aliyofungwa, ningemwambia ni Wilson Nangu, amekichafua sana sana sana. Alikuwa anapiga sana pasi, mguu wake wa kushoto una nguvu sana. Anthony Mligo yuko juu, alafu yeye yuko pembeni. Alikuwa anahakikisha anakaba kwa usahihi, anahakikisha goalkeeper Yakubu afikiwi kwa urahisi. Lakini alikuwa anafikiwa kwa nini? Kwa sababu Simba walikuwa wako open sana, walikuwa wako wazi katika eneo la kiungo. Nabi Kamara alikuwa anapitwa, walikuwa wako mbele sana kina Jean Charles Ahoua, kwa maana walikuwa wanaruhusu sana jamaa wafike. Sasa ilikuwa mbaya. Next time nafikiri atakuwa ameshaona, sababu kama utaruhusu watu wakufikie, utakutana na timu ambayo ina uwezo wa kufunga, watakufunga. Kwa sababu Rushine De Reuck yule ni binadamu, anatumia damu, kuna muda atachoka. Leo amegongwa gongwa sana, hawezi jua anaweza akawa katika maendeleo gani katika mechi inayofuata. So nafikiri next time anapaswa kujua anapanga vipi kikosi hasa katika eneo la kulinda.
Sawa, Simba wanaondoka na ushindi wa mabao 3-0. So far ni mtaji mkubwa sana, lakini kwenye mpira wa miguu lolote linawezekana tunasema. Hii inatoa picha gani kwa meneja mkuu, yeye mechi yake ya kwanza akiwa msimamizi mkuu wa benchi la ufundi la Simba, lakini pia inawapa faida kiasi gani Simba kwenda kwenye mchezo wa marejeano wakiwa wamerelax?
Kwanza ina faida kubwa kwa sababu tayari wana goli 3 na inawahakikishia, ingawa usiweke hiyo guarantee kwa sababu Simba walikuwa na matokeo, wana mtaji dhidi ya Jwaneng Galaxy. Wakaenda katika uwanja wa Mkapa, wale Jwaneng wakaibuka na ushindi mbele yao 3-1 kama unakumbuka, wakamaliza shughuli pale pale. Lakini sidhani kama hilo litatokea kwa sababu Simba sasa ni Simba nyingine kabisa, imeshapita huko na ni Simba ambayo tayari wameshajua wanataka nini. Na hawa wachezaji wa Simba hata wasipokuwa na kocha kwenye demarcation zone, hawa wa Simba wakaenda tu pale uwanjani wakacheza wenyewe hata bila kelele ya kocha yote. Mechi za kimataifa Simba anashinda. Kwa nini? Kwa sababu mentality, ile winning mentality kwamba sisi tunajua tunataka nini kimataifa. Huku tumeshamaliza kwenye ligi. Makombe ya huku faida yake ni nini? Sisi tunataka zaidi tuendelee kutengeneza jina letu huko kimataifa. So kwa Simba sioni kama hawa jamaa wetu wanaweza kaenda kupindua meza kwa uwanja wa Mkapa tena mbele ya mashabiki. Sasa hivi wanaruhusiwa kuingia.
Alafu wanafika pale baadhi ya wachezaji hawajatumika kabisa, kina Bukwala Desi bado wanaotaka mchezo. Naamini jamaa anaweza kapasuka. Yaani katika timu ambayo inaweza kapasuka zaidi ni hii. Tukija kwa upande wa mchezo wenyewe. Bana, nimependa spirit ya upambanaji ya Simba.
Ya Simba, sawa sawa.
Nimeona katika eneo la makosa alikuwa machache sana. Baadhi ya wachezaji leo wameonyesha ubora mkubwa sana, hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza walicheza kweli, lakini wakapata goli kipindi cha kwanza. Lebao ambalo lilifungwa na Wilson Nangu.
Wilson Nangu, yes.
Mpira ulitumbukizwa, jamaa akagonga kichwa, mpira unakaa kambani. Watu wanamshangilia, wanamkimbilia na ngome ikakataa kurudi, na alifunga dakika za jioni jioni kipindi cha kwanza.
Dakika za nyongeza zile.
Lakini kipindi cha pili akanyanyuliwa mtaalamu Marekani Mnorway Kibude.
Marekani.
Yule jamaa anakwambia likizo yake mara nyingi ni Marekani kwa sababu mama watoto yuko kule.
Yake. Sawa sawa.
Sasa Kibu Dennis alivyoingia tu mabadiliko alifanyika, akatoka Maema, akatoka Ahoua, akatoka Mutale, akaingia Kibu, akaingia Morris Abraham, akaingia Soa.
Jonathan Sowah.
Noma kweli kweli. Sababu iliyofanyika ndio nikajua huyu sasa Pantev huyu mtu. Nikajua huyu sasa huyu sio kocha, meneja mkuu.
Meneja mkuu.
Unajua sifa ya kocha pia ni ndogo. Ukitaka kudetermine vizuri manager na kocha, nani ana jina kubwa ni manager, kwa sababu ukienda Ulaya kule Uingereza anaitwa team manager, anaitwa ni manager.
Uwezo wa mtu. Yes, team manager.
Jose Mourinho ni manager.
Mikel Arteta.
Mikel Arteta ni manager. Lakini Simba wana manager anaitwa Dimitar Pantev, na Dimitar Pantev amekaa kwenye demarcation zone mwanzo mwisho. Watu wanauliza kwamba mbona amekaa amesimama pale sasa? Tulikuwa tunaambiwa labda hata atakaa benchi, mbona amesimama? Yuko pale. Kwa nini? Kwa sababu nimeona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja leo. Walipoingia Kibu Dennis super sub. Kwanza wale walioingiza wote watu hawajategemea kama Simba angecheza vile, na hao waliokuja ndo wakaja wakampa matokeo.
Sawa sawa.
Una goli moja kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unafunga magoli mawili. Tazama movement ya Morris Abraham, namna ambavyo anachakata pale katikati, wakati huo Ahoua, Maema pamoja na Mutale wametoka nje, ambao wao walikuwa wanajigonga gonga tu wanapoteza mipira. Amekuja Morris Abraham yuko too direct, anakimbia pembeni, anaenda kushoto, akipoteza mpira yuko quick kwenda kuokota na kurudisha mpira. Goli ambalo limefungwa la pili na Kibu Dennis ilipigwa katikati, ule mpira unamkuta Jonathan Sowah. Soa pale alikuwa na uwezo wa kufunga. Ndio mjue kwamba wale waliokuwa wanasema Soa ni muhuni, Soa ni mtukutu, uone namna ambavyo pasi alimpa Kibu Dennis pale, alafu utasemaje kwamba yule jamani muhuni. Alimpa bonge moja la pasi ya kisigino.
Pasi na Kibu alipogeuka nayo.
Kibu alivyogeuka pale, ile tani ya Kibu mimi ndo nimeelewa. Kama Ulaya tu. Na nakumbuka kipindi cha nyuma alikuwa kina Didier Drogba wale.
Angalia golini kwake. Yes.
Didier Drogba alikuwa anageuka hivi, alafu anapiga mpira anaachia shoot, lakini pia Cristiano Ronaldo na wengine wengi kina Roberto Lewandowski. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kama mpira wa Ulaya. Kibu ana receive, anageuka katikati ya watu, anapiga na gula kushoto, mpira unaenda far post magharibi ya roho. Mpira ule kule goalkeeper anaangalia mpira hauonekani.
Anaushangaa tu.
Mimi nilikuwa natangaza ule mpira nikasema nachoka, mjukuu wa mzee Mwandambo, nachoka mimi.
Sawa bana Kibu.
Lakini goli la pili usinikimbize. La pili sasa ni Morris Abraham.
Assist ya Morris Abraham.
Anapita katikati ya msitu wa watu, anadondoka, ananyanyuka, anapiga pasi. Penetration pass anamkuta Kibu Dennis. So alikuwa yuko eneo zuri, Kibu Dennis anapiga ule mpira unaenda far post magharibi ya moyo, ngome inaenda tatu. Kwa hiyo kwangu Simba anaendelea kutoa elimu, mpira mkubwa sana umechezwa leo, furaha imerejea, na kitu ambacho kilikosekana Simba ilikuwa ni furaha, na kilichokosekana pia ni ule umoja, unit ndicho ambacho kilikuwa kimekosekana. Lakini ukiangalia kuanzia kwenye eneo la bench la ufundi kuna umoja. Juzi tulikuwa tunaangalia wanagongea mipira pale uwanjani pale wakiwa Eswatini, tachi tachi zile, wanacheza mara mziki kina Matola, kina Rushine Rock.
Kina Rushine.
Hii ilikuwa inaashiria nini? Kwamba wachezaji sasa na benchi la ufundi ni kitu kimoja na uongozi ni kitu kimoja. Sasa wananchi Yanga Afrika, hicho ndio kitu ambacho walikuwa wakitaki kwa Simba.
Sawa sawa.
Simba wakishakuwa unit, wakishakuwa wamoja, baba wanaweza wakachukua makombe, wakababua watu, wakachukua makombe yote hapa.
Wameungana. Sawa sawa. Sawa bana, kuna mashabiki walikuwa wanasema kwamba mpira wa Fadlu Davids ulikuwa ni ule mpira ambao akipata goli moja basi anatosheka, mpira unakuwa ni wa kujilinda. Tumeona kwa upande wa Dimitar Pantev ameshaonyesha kwamba yeye bwana goli moja haridhiki, na hata lilipofunga goli la tatu yeye masuala ya kushangilia sio mambo yake.
Pantev anawafundisha kwamba mimi nilivyotoka Gaborone United, pira langu ilikuwa pira la juu muda wote, kushambulia, kufunga magoli mengi na kurudi kujilinda. Hachoki huyu jamaa. Juzi nilikuwa nawaambia watu wachezaji wa Simba kwa huyu Pantev wanapaswa wale wakiwa wameshiba sana mazoezini, kwa maana lazima wafanye mazoezi, wawe wako na fiziki ya hali ya juu sana, fitness level yao iwe juu sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu kocha Anataka ukipoteza tu mpira within 5 seconds, yani sekunde 5 tu, huo mpira umeupata, umeurudisha, watu wakaucheze. Kama hujashiba, ndio maana ukiangalia ameweka vijana wengi sana leo. Tia kina Mligo, mliona Mligo alivyokuwa anacheza. Mligo amemfunika Zimbwe. Mligo alishampoteza Zimbwe. Kaka, mbona unacheka? Mbona unashangaa?
Watu hawatotaka kusikia hichi ambacho nakisema.
Watu hawatasikia ukweli. Ukweli ni kwamba wanasema siku zote kwamba kata mti panda mti, lakini wanasema pia ondoka alafu tujue nafasi yako. Kama ilikuwepo tujue umuhimu wako. Ulikuwepo au haupo, au ulikuwa unazibia, ulikuwa unawekea watu vizibe. Kiusema ukweli Zimbwe alikaa muda mrefu sana Simba. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaonyesha viwango vyao huko nje, walikosa nafasi ya kwenda kuonyesha viwango vyao hasa kwenye tournament kubwa kama hizi za CAF. Kwa hiyo Mligo, hapa ndipo ambapo Simba wanapaswa kumpigia magoti na kumshukuru sana Fadlu Davids. Yaani Simba mshahara wa mwezi huu inabidi wamuingizie pia Fadlu Davids. Tumeona vipaji ambavyo hakika aliweza kuviita na kuweza kuvisajili vinavyoenda kuwalipa Simba. Anthony Mligo brother, watu walishaanza kuwaza Simba anamhitaji fullback ya kushoto. Walimchukua Miraji Abdalla Zambo Junior. Kocha akasema bwana, huyu mimi sijamtaka, mrudisheni, nileteni huyu Mligo, nimemwona na Mungu ana uwezo mkubwa sana. Ikabidi mwamba asajiliwe, apande ndege aende Ismailia. Lakini wakati huo walikuwa wanamhitaji Kadi Mdiao kutokea Al Hilal Omdurman. Wakasema huyu jamaa ana hela nyingi sana, hizi hela nyingi hivi, tuachane naye. Wakamchukua bwana mdogo Mligo, akasema Mligo njoo. Bahati nzuri anakuja kupata tena taarifa kwa kuna mtu anaitwa Nabi Kamara yupo mjini. Wakafanikiwa akambeba Nabi Kamara ambaye yeye ndio kiraka. Sasa ukiangalia wamelenga ndege wawili kwa jiwe moja, unampata Mligo kwenye ubora ule, unampata Nabi Kamara ambaye ni versatile, anacheza fullback ya kushoto, beki wa kati, namba 8, namba 6 zote lazima, alafu anayo confidence, comfortability kabisa. Lakini angalia kwa Mligo, Mligo ameenda kumfunika Zimbwe. Unajua ameenda kumfunika Zimbwe kwa sababu gani? Haogopi. Yaani mtoto anacheza mechi ya kimataifa, anaingia uvunguni namna hii na amsemi, acheni roho mbaya, acheni roho ya korosho.
Na ni mechi ya kwanza. Na ni mechi ya kwanza.
Ongeeni ukweli. Mechi ya kwanza ya kimataifa, bwana mdogo anapewa nafasi, anacheza ugenini dhidi ya Nsingizini, na hao Nsingizini waliofunga Simba bora hawa. Hao ni mabingwa wa Eswatini hawa. Kuna watu kina Lamini pale, kuna Sibulilo Mafuso. Kuna watu pale, lakini mwamba anaingia uvunguni, anachukua mali, anarudi energetic. Mtoto ananyumbulika kama kambale, anarudi chini, anarudi, anapiga cross, yani anahepa hivi. Sasa kwa sababu Zimbwe pia kule amefunikwa na Boka haonekani, jina la Zimbwe linafunikwa na Mligo. Huyu Mligo anaenda kucheza kwenye timu ya taifa. Mimi nakwambia, mark my words, kwa sababu mimi nikiongea maneno watu wanasema unampakulia mnyama.
Ukiongelea, wanasema ukiongelea Simba unaongea sana
Nafurahia sana. Kwa nini? Kwa sababu mpira wa kimataifa Simba wanafanya vizuri. Na mimi safari zangu nyingi sana msimu jana nilienda kwa ajili ya Simba.
za kimataifa.
Kwa nini? Kwa sababu alifika level ya mbali. Yanga alishia makundi.
Wao peke yao.
Sasa kama Yanga alishia makundi, ina maana Simba alinipa mimi mileage ya kwenda huko, kwa nini siongee? Kwa hiyo Mligo ameenda kumuonyesha Zimbwe kwa nini ulikuwa unang'ang'ania nafasi. Tumekuja wanaume, watoto wadogo, wacha tufanye kazi yetu. Tuje hapa. Soa kuna kazi ya kufanya. Soa bado hajanionyesha. Yule Soa wa Singida Black Stars bado. Soa anahitaji utulivu. Yaani Soa nikimtazama ni kama Victor Gyökeres wa Arsenal. Yaani Victor Gyökeres anabebwa na matokeo ya Arsenal ya ushindi.
Ila yeye kama
Ila yeye kama yeye bado hajajibidiisha. Sijajua ni mfumo umemkataa wa Mikel Arteta, mipira ifiki. Lakini kwa Soa pia the same na Victor Gyökeres, kwa sababu Jonathan Sowah yuko pale mbele, lakini wanakuja kufunga watu wengine. Anafunga mabeki. Simba ameshafunga mabeki wote, Chamua amefunga, Rushine Roka amefunga, leo Nangu kafunga. Leo Kibwe anatoka benchi anaenda anafunga yeye, Soa yeye anashangilia. Soa sijakuzoea hivyo.
sasa Friji Bovu, kwa upande wa mpira wa Ulaya nataka nitie neno kidogo.
Soa sio mshangiliaji.
Kuna Victor Gyökeres ambaye umemtaja pamoja na Alexander Isak wa Liverpool. Kuna mtu alisema kwamba wale wanakumbana na ule upinzani kwamba mawinga wao wanataka kufunga sana tofauti na option ya kumpa mshambuliaji afunge. Hilo unaliona kwa upande wa Simba Sports?
Soa bado hajajua kujiposition na inawezekana hiyo ni changamoto, lakini pia hata namna, of course ni link up ya viungo wa Simba kwa maana playmakers, namna ambavyo wanapaswa kuwalisha. Lakini kuna muda niliona Elie Mpanzu alikuwa katika nafasi nzuri, akawa na wanao sana, anapiga cross na kataa. Kuna wakati pia Shomari Kapombe ilikuwa tayari Jonathan Sowah ameshawa shine, ameingia ndani ya box, ilikuwa ni yetu kusukuma ule mpira kambani. Maana Soa alikuwa na watu wawili, ameshawavuka. Kapombe alicut sana, alipiga cross ambayo ukisema kweli ilikuwa ina power.
Ilikuwa na nguvu sana. Kwa alishindwa kupata ule mpira, na kama angeupata ule mpira alikuwa anasukuma kambani. So alimfokea sana Shomari Kapombe. Hapo nikajua utukutu wa Jonathan Sowah kama Mario Balotelli, akamfokea. Kwanza akafanya hivi nini?
Waunioni?
Piga taratibu, unapiga sana, unioni? Baadaye pia anapigwa pasi zinafika, analalamika hii pasi hazifiki ambavyo anataka na vitu kama hivyo. Anapigwa mpira ikabidi aanze kushuka chini kwenda kutafuta mipira. So mimi nafikiri ni namna ambavyo anamchezesha, namna ambavyo anamlisha, bado hawajapata mbinu sahihi ya kumlisha. Ila kama wataanza kumtumia vizuri Jonathan Sowah, na huyu kocha ndio mechi yake ya kwanza, so hatuwezi tukajaji sana. Tumpe nafasi, nafikiri mechi mbili, mechi tatu, Sowah yule ambaye tulimuona, kama kuna namna Sowah ameanza kumshika nyayo, Sowah inabidi akimbie kwa bulldozer mapema.
Kwa Mombasa.
Kwa Mwamposa akachovya miguu mafuta upako, kwa sababu Sowah wa Singida brother alikuwa anafunga mbali, hata usipompa pasi alikuwa anafunga.
Fuata yeye.
Alikuwa anafuata si aliwafunga Simba zile. Unakumbuka? Alikuwa anatoka mbali kule anafanya balaa, sio? Sasa kwa nini sasa hivi Sowah anakuwa mnyonge? Yaani anashangilia watu wengine wakifunga. Nafikiri Sowah anapaswa kuanza kufunga. Afunge ili apate confidence. Anapofunga anaweza akajenga confidence. Narudia tena, hii Simba hii ya Dimitar Pantev, kuna watu watachafuka damu kaka.
Meneja mkuu.
Kuna watu watachafuka damu. Atawababua sana. Oh, hana vyeti. Oh, hana vigezo. Hasimami. Leo kasimama dakika 90 kwenye touchline pale. Anatoa maelekezo na ajali.
Na shangilia.
Kama ingekuwa kuna shisha leo ule uwanja ulikuwa unaona tu moshi.
Angekuwa anavuta
Hana habari yani leo kama ingekuwa anaruhusiwa kupiga shisha, na alipovaa kisharobaro kitozi ya kula koti sweta yake moja matata sana, amepiga kipuli chake hapa, anatafuta tu publisher, anatulia tu.
piga matatu.
Yaani kama ingekuwa ndo amepelekewa ile shisha limtungi lile, anapuliza huko, anawaangalia tu vijana wake wanampa burudani, wanakabia juu yuko tu.
Dakika 90 nzima.
Kwa hiyo kwangu mimi Simba hii itababua watu kaka, hii ya huyu kocha itababua sana watu.
Bwana, shukrani sana.
Bana uondoke bwana.